Mwongozo wa kujifunza Biblia, Disemba 9, siku ya Jumatatu. Mada leo inasema Yesu na Baba. Tuliumbwa na Mungu nafsi zote tatu kwa ajili ya uhusiano binafsi nao. Mwanzo sura ya kwanza 26 na 27. Licha ya hivyo, kwa sababu ya dhambi, uhusiano huo ulivurugwa kabisa. Tunaweza kuona mguso mara moja wa kuvurugwa huku katika kisa cha bustani ya Edeni. Soma Mwanzo sura ya 3 aya 7 hadi ya 9. Hiki kinadhihirishaje ufa ambao dhambi iliusababisha na inamaanisha nini kwamba ni Mungu aliyekuwa akiwatafuta wala sio kinyume chake? Kusudio la Utatu Mtakatifu ilikuwa kuwapatia uponyaji binadamu wote kutokana na ufa uliosababishwa na dhambi. Hata kama binadamu wote wasingekubali kile utatu huo ulichowapatia. Ili kutimiza urejeshwaji wa uhusiano huu, mmoja katika nafsi za Mungu akawa mwanadamu. Hivyo, Neno akawa mwili na kukaa kati yetu, akidhihirisha utukufu wa Mungu. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza ya 14 hadi ya 18. Matokeo yake, binadamu amepokea ukamilifu wa neema yake. Hiki ndicho Bwana Yesu alichokuja kukishiriki, kutangaza utukufu wa Mungu ili kwamba uhusiano uliovunjwa na dhambi upate kurejeshwa, angalau kwa wote walio tayari kukubali kwa imani kile ambacho kimetolewa kwa ajili yao katika Kristo Yesu. Ni tumaini la kushangaza linaloonekana kwa ajili yetu katika aya hizi. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza aya kwanza na ya pili. Yohana Mtakatifu sura ya 5 aya 16 hadi ya 18. Yohana Mtakatifu sura ya 10 na ile aya ya 10 na aya 30. Na Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 20 aya 28. Katika Kristo kuna uzima usioazimwa, wenye asili kwake mwenyewe, usiotoka pengine. Hiyo inapatikana katika Ellen G. White, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 141. Mungu hakutambuliwa na binadamu. Yohana Mtakatifu sura ya 17 ya 25. Hivyo alimtuma mwana wake pekee. Yohana Mtakatifu sura ya 9 aya 4, Yohana sura ya 16 aya 5, ili yeye Baba apate kujulikana. Katika muktadha wa ulimwengu, mkana Mungu aliandika, katika giza letu, katika ukubwa wote huu, hakuna dokezo kwamba msaada utakuja kutoka mahali pengine kutuokoa kutokana na sisi wenyewe. Ni kitu gani kinachofundishwa na Biblia kinachoonesha jinsi mtu huyu asivyo sahihi? Mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ni Disemba 9 na mada ikisema Yesu na Baba. Ni katika mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Hili ni somo la 11, Baba, Mwana na Roho. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu udumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.